Aziz KI, kiungo wa Yanga, ameweka wazi kuwa hana mpango wa kuifikiria tuzo ya mfungaji bora ndani ya Ligi Kuu Bara. Badala yake, hesabu zake ni kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri katika mechi wanazocheza kitaifa na kimataifa. Ipo wazi kwamba Aziz KI, ambaye anapenda sana kutumia mguu wa kushoto wenye nguvu akiwa ndani ya uwanja, ni miongoni mwa wachezaji wenye mabao zaidi ya 10 ndani ya Ligi Kuu Bara, akiwa kwenye kasi ya ubora, huku akifanya kazi aipendayo, kufunga na kutoa pasi za mabao. Kwenye mchezo dhidi ya Ihefu uliochezwa uwanja wa Azam Complex Machi 11, alitoa pasi 3 za mabao akifunga bao moja, akifikisha jumla ya mabao 12 ndani ya Ligi Kuu Bara, akiwa ni miongoni mwa viungo wenye mabao mengi ndani ya Ligi Kuu Bara, huku akiwa ni namba 1 kwa wenye mabao mengi ndani ya kikosi cha Yanga. Aziz KI ameweka wazi kwamba ushirikiano mkubwa ambao anaupata kutoka kwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji, huo ndio ambao unamfanya azidi kufanya kazi nzuri akiwa ndani ya uwanja, lakini hafikirii kuhusu tuzo ya ufungaji bora. Kwa sasa ambacho nakifikiria ni kuona kwamba timu inapata matokeo ndani ya uwanja na sio kuhusu ishu ya tuzo ya ufungaji bora. Hili ni jambo ambalo litakuja kutokea baadaye, lakini halipo kwenye vipaumbele vyangu kwa wakati huu. Jambo la msingi ni kuona timu inapata ushindi na baadaye tunapata ubingwa. Muhimu timu, mimi sina mpango mkubwa wa kufikiria kuhusu tuzo ya ufungaji bora. Hilo jambo sina mpango nalo kabisa. Jambo la msingi ni kuona tunapata matokeo na ninafurahi kuona tunapata matokeo ndani ya uwanja. Hivyo mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi, tutafanya kazi kubwa kupata kile ambacho tunakihitaji. Uwepo wao unatuongezea nguvu kuendelea kupambana zaidi na zaidi. Yanga imepata ushindi kwenye mechi zake mbili mfululizo ilizocheza hivi karibuni baada ya kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Namungo uliochezwa uwanja wa Majaliwa na mchezo uliofuata dhidi ya Ihefu uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.